Nakwambia dinge ikitaka anguka asa njomba. Bahari maji yatembea kaa na akili uzuri. Asala. Ehe njomba. Amadi. Huyo naongea naye ta hayupo.
Niambie mjomba.
Fresh tu.
Jaba nimechoka sana leo afu mwili unaniuma.
Sala. Wewe hujachoka kama nilivyochoka mie. Huko pwani huko.
Kwani kuna nini tena?
Hayo maji hayo kila saa wavuta nanga. Na maji yanavyotembea, ukibwaga dingi hapa yakupeleka huko.
Lakini mjomba nikwambie kitu. Msilalamike sana. Mimi kipindi hicho navua nilikuwa napata shida kweli kweli, na kidau changu kilikuwa lile tanga lake lina tundu. Kila siku naingizwa kwenye maji. Sasa mimi unajua nimeacha kuvua sasa hivi kwa sababu gani?
Sijui.
Umri ushaenda na mimi bahari sasa hivi siwezi. Siwezi kuogelea tena kama mwanzo. Sasa hivi ukilichukua jiwe na mimi ukilitupa pwani, mimi nafika mwanzo chini kuliko jiwe. Unanifahamu eh?
Itabidi tukuunganishe chupa sasa.
Ah, sasa ndo hayo sasa na mimi sasa hivi tena kwenda kuvua tena siwezi. Sasa swala la bahari ukiniambia usizani kama silijui, nalijua fika.
Sawa sawa.
Lakini unajua nina mawazo mjomba.
Mazwani ni hayo mjomba wangu.
Nina mjomba wangu kutoka Pemba. Kankuja leo kama ya tatu kwa ya nne.
Humu ndani.
Ndani. Sasa nifahamu eh? Nakwambia mjomba wangu ni mtundu hatari.
Ka.
Tena ni mtundu hatari. Maana naamini hiyo mikarafu yote kwa kashamaliza mikarafu yetu kuikata ndo maana akaletwa hapa.
Humpuri.
Nishamaliza bakora zote hapa, miti yote nishamaliza kwa kuikata kwa kumpiga yeye.
Salala basi ana mwili.
Lakini sasa unajua kinachonifanya niwe na mawazo, yule mtoto kila ukimpiga hanuni wala hakasiriki.
Ka.
Hasa ni swala ambalo najiuliza maswali mpaka jana nimekaa. Nimeingia chumbani kwake, wallahi lazimu kakojoa ziwa zima kitandani. Nikasema jitu zima ili la kojoa ili.
Lala.
Nilipiga makwaju, lakini amini usiamini, hajanuna wala hajakasirika. Pale pale kumaliza tukasafisha, nilipomwambia safisha kumaliza, mjomba nataka kunituma wapi? Mimi nilishangaa. Huyu mtoto vyote ninavyompiga hanuna wala hakasiriki. Nikajua hapa dada yangu kazaa nunda. Mtoto shenzi hilo. Hey, sasa kila wakati nanifanya mimi mawazo. Sasa mke wangu ndio apike. Mke wangu mimi naye tulikuwa tunapika robo tu. Sasa hivi wallahi kilo 1.5.
Amadi, kumbe mfugo.
Na hiyo akwambia pia hajashiba. Nimejiuliza maswali, huyu dada sasa huko alikuwa akimpa nini?
Basi sawa. Sasa mjomba, la kwanza nataka maji.
Ya kufanya nini? Ya kunawa uso?
Maji ya kunywa.
Ya kunywa?
Naona nina kiu vibaya.
Mjomba Makame! Makame! Hebu mlete ngeni maji huko. Haya upesi.
Mjomba. Haya hapa.
Mpe mgeni kwanza, mpe mgeni.
Ah.
Alafu nawe ujaja na jagi unachukua maji kwenye kopo ndo nini na.
Naona na chumvi chumvi.
Ha? Chumvi.
Yana chumvi chumvi eh.
Maji ya nyumbani ndivyo alivyo. Mjomba wangu akiniletea maji lazima awe na uchumvi uchumvi. Muda mwingine kama anakatoka tukatope, lakini mazuri kwa sababu ni laini hayo. Kama una usabuni usabuni hivi ule unukiaji wake. Mazuri, lakini kisima hicho.
Ah.
Kisima hicho kunywa. Sema laini ukiingiza inatelea. Laini.
Mimi kukaa wiki siwezi.
Mjomba.
Na mjomba.
Hebu njoo kukunywa maji kidogo eti.
Ah, mjomba hapo mengine.
Amie kwa sababu naona coin kwa mama mate machungu niletea na mimi ninywe.
Haya. Nitakujazia mjomba.
Kumuona mjomba wangu?
Namuona.
Wewe ndo mjomba wangu, lakini hanuni huyo, ukimpiga atampiga vipi?
Sasa itabidi mjomba, itabidi mimi sasa niondoke.
Uende wapi?
Sasa hivi ndo zangu osha mipindi yangu ya pwani hii.
Ah, basi subiri kidogo kwa sababu wewe unakuwa ukija sana siku hizi angalau vidagaa vidagaa. Mjomba wangu anakuja na karafuu, hakuja na makoroboi mara hii. Madizi hakuja nayo. Lakini karafuu utapata angalau kiusongwa ntumbo tatwanga.
Haya.
Ha! Haya mbona toka chooni mjomba? Ina maana mjomba unanipa maji ya chooni?
Ehe, na unavyonipiga kila siku unadhania siumii? Tena haya nimekuchotea kwenye lile bakuli jeupe lile. Na una bahati leo umekunywa maji haya. Mswaki wako sijatawazia.
Ah, mjomba lile si bakuli jeupe lile flash la kujisaidia kushaniua. Ah. Ama kumbe mtu